Wazee wa jamii ya Pokot wameandaa tambiko la kulaani viongozi na wafanya biashara wanaodaiwa kuwachochea vijana kushiriki maandamano wanayodai hayakuhusika kivyovyote na mswada wa kifedha bali yanalenga kumng'atua Rais Dr. William Ruto mamlakani. Mwanahabari wetu Mike Mskoyo na kina cha taarifa.
Kwenye sherehe iliyohudhuriwa na umati mkubwa wa wakazi eneo la Masol, wazee hao walimchinja ng'ombe na kuchoma nyama iliyowekwa kwa matawi maalum ya cricket, wakilaani pakubwa maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kuwa huenda yamepangwa na watu wenye tamaa ya uongozi.
Maandamano ya juzi, kwa sababu watoto walisema ati tunalalamika mambo ya finance bill, lakini tukaona kumbe kuna watu wamepitia hiyo watoto, ndio tukasema sisi kama Wapokot tukiona kitu kibaya kama hii tunakimbilianga maombi yetu ya Kipokot.
Watu ya wachochezi kama ni kulete bucho kwa Nairobi, kwa Nairobi yangu kwa jumla yote, kama ni huko Mombasa, Eldoret, Kani, kila kaunti yote hatutaki.
Sherehe hiyo ilihudhuriwa na mbunge wa Sigor Peter Lochakapong ambaye anahoji kuwa huenda vijana walitumika pasipo kujua kuyumbisha serikali na kutaka vitengo vya ujasusi kuzamia swala hilo kufichua wote ambao huenda wamekuwa wakitoa ufadhili kwa waandamanaji.
Mara ya kwanza reject finance bill, hiyo imekuwa rejected. What next? So kama kuna nia ingine walete wazi na tujue nani wako nyuma ya hao watoto. Jana nilikuwa nimeona kwa taarifa na nimeona kwa gazeti tayari sasa imeanza kubainika ni kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya watoto hawa. Wengine ni wanasiasa, wengine ni NGOs, wengine ni wafanyabiashara. Na nataka niseme kwamba inatakana ijulikane wazi nani ndio wako nyuma ya hawa watoto, nani ndio anasponsor hawa, nani ndio anawapangia, nani anafanya maneno, ndio tuelewe, kwa sababu inaweza kuwa tunapigana na hewa na kumbe nyuma pale kuna watu.
Aidha, mbunge huyo anajutia kutupiliwa mbali kwa mswada wa kifedha wa mwaka 2025 anaosema ulikuwa na vipenge muhimu vya kusaidia kaunti ya Pokot Magharibi ambaye imesalia nyuma kimaendeleo kwa miaka mingi.
Mimi kama mjumbe ambaye nilichaguliwa kwa chama cha UDA na moja ya wale ambao nilipitisha finance bill kwa bunge kwa ile mazuri ambayo ilikuwa ndani yake, kwa sababu ingelete mambo ya stima hapa area hii mali tuko hakuna stima tangu Kenya ipate uhuru mpaka leo hakuna stima. So nilijua ya kwamba ile milioni 50 ingekuja katika constituency hii ingelete stima katika sehemu hii. Sasa hiyo tumepoteza. Ya pili, tungeongeza pesa ya CDF kwa milioni 30. Hiyo pia ingekuja kubadilisha area hii ambayo iliwachwa nyuma kwa miaka mingi.
Baadhi ya wenyeji wametilia mkazo kauli ya mbunge huyo wakiwataka vijana kusitisha maandamano kabisa kutokana na maafa na uharibifu wa mali ambao umeshuhudiwa na kumupa Rais William Ruto nafasi ya kushughulikia matakwa yao.
Vijana wetu waweze kutuliza hiyo pressure ambayo vijana wako naye, tuweze kuongelesha watoto wetu ili waweze kuelewa ni nini kinaendelea, sababu wanapofanya kitendo kama hicho maisha yanapotezwa, watoto wetu wanakufa kwa njia ambayo haieleweki na kwa njia ambayo haistahili. Kwa hivyo vijana wa nchi na waheshimu na waomba ya kwamba tuweze kutuliza boli, mambo yataenda vizuri, uchumi itakuwa vizuri, na rais atasikia maombi yetu kama vijana na nchi itaenda kuenda mbele.
Mike Mskoyo, West TV kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.